Mia kwako wewe, kwake ndo furaha. Hao ndo binadamu, binadamu wabaya. Ah, ah, ah.
Sihitaji kusikia jambo lolote la kipuuzi kutoka kwako. Nachohitaji kutoka kwako ni mpango wangu kufanikiwa. Sihitaji uende wazimu wowote ule.
Mimi naona kabisa kazi kama vile inaenda kunishinda. Maana mume wangu amekuwa mgumu sana kunielewa. Mimi naona kabisa kama vile naenda kukata tamaa. Maana mume wangu amekuwa bado ni mgumu. Kila nikimshawishi aingiliki. Itakuwa tu bado na upendo na ndugu yake. Lakini nitajitahidi. Naomba nipe muda, nitafanikisha jambo hili.
Wewe hivi unajua ni muda gani napoteza kuhusu hili swala? Unajua nimeacha mambo mangapi? Sasa nisikilize tena, unisikilize kwa makini sana. Ukishindwa kufanya mpango wangu, ukishindwa kukamilisha nilichokutuma, basi mambo yako yote yatakuwa hadharani.
Nini?
Hiyo ni zawadi kutoka kwa Abi. Alikuja pale ofisini ila kwa bahati mbaya hakumkuta. Na amenisisitiza sana kwamba nisiache kukufikishia huo mzigo.
Sawa, asante. Lakini kuwa makini. Si kila mtu anayekuja pale kukuletea kitu kuhusu mimi unakipokea. Tumeelewana?
Sawa dada.
Vipi kuhusu kazi?
Kazi kikweli namshukuru Mungu. Yaani kazi zinaenda vizuri kabisa.
Okay. Sawa. Karibu.
Basi dadangu nikuache, maana naona hata hivyo usiku umeshaenda sana.
Poa, kazi njema.
Video zako zote nitaziposti mitandaoni.
Hapana, usifanye hivyo. Niko chini ya miguu yako. Mimi hapa nitafanya chochote kile nifanikishe hili jambo. Naomba usiende kunidhalilisha. Naomba nifichie hii siri. Mimi nitafanikisha. Nipe tu muda.
Okay. Okay. Nakupa 3 days. Make sure jambo langu limeenda kama ninavyotaka. Kila kitu nakihitaji. Usipofanya hivyo, basi utauona upande wangu wa pili ukoje. Huwa sicheki na kima yoyote. Toka.
Nashindwa kuamini malipo yangu ndiyo haya, ila najipa imani Mungu atanilipa kwa haya, na yule unayemuamini atakuliza vibaya. Najiuliza why mimi kila siku nipitie haya. We utafanya mema kulipe mabaya.
Wewe umeingiaje humu ndani?
Hmm?
Hivi michizi mingine vipi? Na ili mlinzi kwa nini limemruhusu ili ingie ndani kufanya nini? Unatafuta nini wewe? We Kadika! Kadika! Fanya haraka bana. Yaani kuna vitu vingine nyinyi vinanitia ukichaki ya Mungu mimi nitakuja. Ah! Kadika, uchafu wa nini? Na kwanza uchafu umekuja kufanya nini humu ndani?
Ngoja. Ngoja, umeelewa? Unasikia? Samahani, samahani. Mimi hapa nina njaa, umeelewa? Toka jana sijaweza kula chochote. Kwa njaa inauma, inauma. Nilikuwa naomba hata kama kuna ukoko au ugali uliolala kiporo mliobakisha, nisaidieni nile, njaa inauma. Na kwa jinsi ambavyo Mungu aliumba vizuri na sura nyeupe wote, bila shaka hata roho zenu zitakuwa hivyo. Saidieni chakula nile.
Hivi Tindo ana akili kweli huyu? We Tindo. Tindo.
Naam.
Hebu kuja hapa.
Nakuja baba. Ii, wewe. Unataka kuniharibia kazi nyoko, eh? Usiniharibie ugali wangu bana.
Hiki ni nini? Nakuuliza wewe, hiki ni nini?
Nadhani unaweza ukachagua sasa. Geuka nyuma kidogo. Nendeni chumbani. Hizi ndo mali ambazo nimebakiwa nazo kwa sasa, maana wengine wote wameshaenda kwa wateja. Sidhani kama nina mali nyingine tofauti na hizi.
Samahani bosi, unajua jana nimechelewa kulala nyoko, eh? Mlivyoniacha mliingia chumbani, mimi nikaanza kuangalia Spartacus. Sasa nimejikuta nalala muda umeenda, sababu humu ndani hamna house girl. Nikitoka zangu kwenda bafuni ndo namna gani jinsi gani vinanitoka. Wazungu, wa China, Waarabu, watu weupe kule. Lakini mnisamee tu bosi.
Hivyo una akili kweli? Wewe unaijua kazi yako? Mafankuro madeso. Hivi aliyekupa mamlaka ya kuweza kuingiza takataka kwenye nyumba yangu ni nani? Ina maana naonesha wazi kwamba wewe kuna siku utakuja kuniletea mimi madhara kwenye nyumba yangu. Leo umeongeza vichaa humu. Ina maana kuna siku utakuja kuingiza majambazi waje kuniua mimi na mke wangu, si ndio?
Bosi, binadamu wabaya, mimi nashindwa kuelewa.
Unashindwa kuelewa nini mpuzi mkubwa wewe? Eh? Mbona kama zezebo humu ndani? Utakuja kujiletea majambazi wewe. Kadika, si utaki uchafu. Naomba utoke.
Wewe. Kwa hiyo aliyekwambia kwamba hii ni nyumba ya msaada nani?
Kadika, unazungumza nini? Toa uchafu nje.
Wewe. Si nimekwambia ondoke? Tindo.
Naam.
Toa hii takataka. Ondoka wewe.
Basi, goodbye. Mzee, usiniharibie ugali wangu nyoko.
Nashindwa kuamini malipo yangu ndiyo haya, ila najipa imani Mungu atanilipa kwa haya, na yule unayemuamini atakuliza vibaya.
Haya maisha bwana.
Mimi kila siku nipitie haya. Wewe utafanya
Kadika, ushenzi ujitokeza leo, sihitaji tena ujirudie. Na kama una mchezo wewe na mlinzi mnataka kunichezea, tafadhali kutoka tuelewane humu ndani. Molodoili day.
Kuna mmoja bado sijamuona.
Yupi huyo?
Ni kabinti fulani hivi, Black America fulani hivi, ana nywele ndefu, ni kama mjamzito. Kalinipa huduma ambayo sijawahi kuipata, kama vile sio mwanamke wa kumnunua. Ana joto la design ya kwake peke yake. Yaani siwezi kuelezea burudani ambayo alonipa, ila tu nilienjoy, na sio kuenjoy tu, pia nilizika kupitia huduma yake. Namhitaji kwa gharama yoyote.
Oh, huyo yupo. Dau lako tu.
Pesa kwangu si shida. Mimi ninachohitaji ni burudani. Kama shilingi ngapi?
50,000.
Oh. Hiyo nakupa wewe. Ila akaniridhisha, akanipa huduma kama nilivyoenjoy siku ile, na 50 ya kwake kama zawadi.
Basi sawa, wala hata usijali. Kama ulivyosema kuwa ni mjamzito, na watu wengi sana huwa wanamuulizia ulizia, yani watu wengi huwa wanahitaji huduma yake, na si unajua tena joto la wajawazito. Wewe nenda chumba namba 3, anakuja kukuhudumia sasa hivi.
Okay.
Binadamu wabaya, ah, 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 damu wabaya, BinadamuWabaya, BinadamuWabaya, BinadamuWabaya.
Toka jana sijaweza kula chochote, kwa njaa inauma inauma. Nilikuwa naomba hata kama kuna ukoko au ugali uliolala kiporo mliobakisha, nisaidieni nile, njaa inauma.
Kadika, usitaki kuniambia kwamba umekuwa hivyo kwa sababu ya yule chizi. Maana kabla yule chizi hajaingia humu ndani, ulikuwa tu tuko sawa, tunacheka, tunafurahi. Lakini baada ya kuondoka yule chizi, na kuona kabisa uko na mawazo, hauko sawa. Kwa hiyo sasa hivi naona Kadika unataka kunipinga kwa kinyume na mimi, si ndio? Kadika, naongea na wewe.
Ana. Ana. Ana.
Yes, madam. Abe madam, nakusikiliza.
Kuna mteja chumba namba 3 anahitaji huduma yako. Kwa nenda kamhudumie.
Lakini madam, samahani. Kwa sasa sitaweza kutoa huduma vizuri kulingana na hali yangu sasa hivi ilivyo. Mimba yangu sasa hivi ni kubwa sana. Nilikuwa naomba mapumziko kidogo mpaka nitakapojifungua.
Hali yako inahusiana nini na kazi yangu? Aliyekuambia kuwa mimba ni ugonjwa nani? Wanakutaka na hali yako hiyo hiyo. Mimi sidhani yani kama mtu ukiwa na ujauzito eti ndo utashindwa kumhudumia mtu. Wewe, yani kama ulikuwa unazihitaji hizo starehe za kukaa kula bure, sio hapa kwangu. Hapa kwangu unafanya kazi na ndio unakula. Ukihitaji hiyo starehe, basi nenda kwa mwanaume ambaye alikupa huo ujauzito akakae ule. Yaani wewe ukae, anaenda anatafuta, unakaa unakula. Lakini sio hapa.
Lakini madam,
hakuna cha lakini. Nenda kamhudumie. Hakikisha unampa huduma nzuri. Na pesa ambayo atakupatia humo ndani Hakikisha unaileta. Nenda kamhudumie. Nenda kamhudumie.
Nashindwa kuamini malipo yangu ndiyo haya, ila najipa imani Mungu atanilipa kwa haya, na yule unayemuamini atakuliza vibaya. Najiuliza why mimi kila siku nipitie haya.
Wife, kwa nini unapenda sana kuichosha akili yako kwa vitu ambavyo havipo? Kiukweli mimi sipendi. Unajua kabisa kwamba nina vitu vingi sana vya kufikiria. Nianze kufikiria kazini, lakini pia nafikiria jinsi gani ya kuweza kuendeleza miradi yetu hii. Mke wangu, hivi unadhani mimi naweza kumfikiria kichaa kama yule? Acha mawazo mabaya mke wangu.
Kadika, mimi sio chizi. Mimi sio mwenda wazimu. Mimi sio punguani eti uniambie uko sawa wakati nakuona kabisa hauko sawa. Ninakujua vizuri ndani mpaka nje. Huwezi ukaniambia eti ukaniektia kwamba mimi niko sawa wakati hauko sawa. Eh? Sasa kama unaona yule mwenda wazimu wako ana umuhimu humu ndani kuliko mimi, sasa mimi natoka ili nikuache wewe na mwenda wazimu wako mwite mkae humu ndani muishi.
Melinda mke wangu, unajua namna ambavyo Mungu amekuumba wewe, hautakiwi kukasirika, bali unatakiwa kutumia muda mwingi kwa ajili ya kusmile. Unajua wewe ni mrembo sana. Sasa jinsi unavyokuwa unakasirika, kuna uhalisia fulani katika kisura chako unakuwa unakosekana. Kwa hiyo sipendi kukuona ukiwa hivyo mke wangu, kwa sababu ukiwa hivyo mimi nakuwa nakosa amani kiukweli. Si unajua jinsi ninavyokupenda mke wangu.
Unadhani kwamba ukiniambia unanipenda ndio utanichota akili mimi? Eh? Hauko sawa. Sasa nakwambiaje? Kamchukue kichaa wako kae naye humu ndani. Mimi naondoka.
Nashindwa kuamini malipo yangu ndiyo haya, ila najipa imani Mungu atanilipa kwa
Toka nakwambia, ondoka. Hebu toka.
Ngoja, ngoja.
Naomba ondoke. Nimekwambia ondoka.
Kulikoni tena? Mbona mnagombana eneo la kazi?
Yaani Abi, unamwona huyo kichawi mwenda wazimu huyo? Ananiumiza akili kwa kweli. Asubuhi anakuja hapa kuomba kifungua kinywa. Mchana anakuja hapa kuomba chakula, nampa. Usiku anakuja kuomba kinywaji. Haliziki. Eh? Wewe ni mtu gani? Hujui kwamba ni biashara? Umeambia mimi nagawa bure hapa. Yaani imefikia wakati mpaka hawa wateja wangu wameanza kuniambia kwamba wanasikia harufu ndani na si ya mtu mwingine zaidi ya huyu. Wewe, naomba utoke.
Mpunguza ukali wa maneno bwana. Huyu ni binadamu na pia ana haki ya msingi. Sivyo hivi alivyo ndio mnyanyapae. Na kama swala ni vinywaji, chakula, mpe, mimi nitalipa. Na sio leo tu, hata siku ambapo mimi sipo, anahitaji chochote mpe, andika bili yake, nitakuja nitaclear. Maisha yataenda.
Sawa, kama ni hivyo sio mbaya. Sawa tajiri. Wewe, naomba kakae pale. Unapaona pale nje? Ndio sehemu unayostahili. Aya, niambie unakunywa nini?
Nashukuru Mungu akubariki. Unajua binadamu ana roho mbaya mbaya. Binadamu ana tofauti na ndege. Ndege anakula wadudu, Umeelewa? Lakini ndege huyo huyo akifa, wadudu wanamla yeye. Acha roho mbaya.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya.
Na kunywa Pepsi. Pepsi there for more. Ya baridi.
Haya, toka, kakae pale nakuletea.
Nashukuru. Mungu akubariki. Umeelewa?
Nashindwa kuamini malipo yangu ndiyo haya, ila najipa imani Mungu atanilipa kwa haya.
Wewe mhudumu, mpelekee Pepsi baridi pale. Ah, Abi karibu basi.
Asante.
Nipitie haya, we utafanya mema kulipe mabaya. Hao ndo binadamu, hata maumivu yako wanaona sawa. Hao ndo binadamu, na hata ukisema ndo nampa.
Ehe, wewe. Sasa naomba nikwambie tu kitu kimoja Chacha. Leo humu ndani ukai na uwezi ukabaki tena humu ndani. Siku ile kidogo unipokonye tonge mdomoni na leo umeijia nini humu ndani? Eh? Hivi wewe mbona hutaki kuelewa? Umezunguka nyumba ngapi mpaka unakuwa unaingia ingia kwenye hii nyumba? Eti kila siku kina time nikijisinzirisha tu kinakuja. Sasa leo nimekutime nyoko. Huingii ndani wala nini we. Twende nje.
Ngoja. Ngoja. Unajua wewe ni askari mzuri. Ninavyokuona kwenye moyo wako una roho mbaya. Ila roho mbaya unapandikizwa. Umeelewa? Alafu ni dhambi kuwa na roho mbaya. Mungu ametuumba kwenye hii dunia tutende mema, tuwe watu wazuri. Sikia, umeelewa? Mimi na njaa. Sasa kama na njaa, mimi najua matajiri kama wanakuwa na vyakula, wanakula wanabakisha. Sasa mimi najua lazima atakuwa amebakisha chochote kitu, umeelewa? Mimi hata ukoko mimi ni twende, mimi sichagui, mimi najali tumbo langu lijae, umeelewa? Alafu muda mwingine binadamu wanajisahau. Matajiri kama hawa wanakuwa kama ndege. Unajua ndege anakula wadudu, lakini ndege huyo huyo akifa wadudu wanamla yeye. Wana roho mbaya. Sasa msige, umeelewa? Nataka kwenda kula.
Ah, subiri. Maneno unayozungumza nyoko yana kitu, lakini naomba nikuulize swali moja. Unaweza ukajikumbuka hata jina lako ili siku nyingine wakiniuliza yule chizi ni nani nikujue hata jina ndugu yangu?
Ah, ngoja. Ngoja. Jina langu? Ah. Mimi naitwa Mwanji Boy, umeelewa? Nimekuja kuomba chakula.
Sasa njoo njoo sasa njoo.
Ah ah. Ngoja, mimi nasikia njaa, umeelewa? Nataka kuomba chakula.
Hili ni eneo la kazi, hebu twende nje bana.
Wewe kuna nini bwana? Sikia makelele.
Naam. Samani bosi. Si unajua alikuwa amekuja tena yule chizi nyoko. Nimehangaika kumfukuza hapo, ukimwangalia ile mwili lake likubwa lile, sio anajiita Mwanji Boy. Ndio nilikuwa nahangaika kumtoa nje. Samani bosi wangu. Alafu nilipitiwa usingizi kidogo, lakini leo nimemtarget.
Alivyofungua tu mlango nikamtime, nikawa nampiga jicho la chini, ameingia tu nikamdaka. Kwa hiyo nimefanya majukumu yangu madam, samahani.
Hivyo ni lini utakuwa serious na kazi yako? Eh? Wewe umekuja kulala hapa. Kila siku ni mtu wa kulala tu. Kwa hiyo inaweza hata majambazi wakaingia humu ndani, sisi tukafanywa chochote kile, wewe uko hapa, si ndio? Naongea na wewe.
Samahani bosi, lakini nimeshapambana, nimemtoa nje. Kwa hiyo ili naona halitajirudia tena. Lakini bosi, nakuwa mpweke ndo maana najikuta nasinzia nyoko. Eh? Itakiwa hapa hata unipe company kidogo tukaekae wote hapa nje. Si unajua tena ulivyopendeza leo bosi wangu.
Hivyo unaongea ujinga gani? Tena koma kufanya utani na mimi.
Mungu kaumba watu eh? Lakini katika watu na bosi wangu yumo, ila ipo siku najua bosi hata kuwepo mwezi mzima, alafu nita umu tu na chiki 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 chiki. Sema basi tu getini pataniua na ukuyu.
Nashindwa kuamini malipo yangu ndiyo haya, ila najipa imani Mungu atanilipa kwa.
Pole ndugu yangu. Yaani sijui ni njia gani ambayo unaweza kutumia ili kuweza kumaliza matatizo yako. Kwani hamna njia yote ambayo unaweza ukafanya Tano akafuta video pamoja na hizo picha zako? Alafu pia Tano si ni ndugu wa mume wako Kadika?
Ndiyo, ndugu yake kabisa, ni mjomba wake, lakini kwa sasa hivi hawana maelewano hata kidogo, na ndio maana Tano ananitumia mimi kama chambo ili kufanikisha jambo lake. Tano hawezi kufuta video zangu pamoja na picha mpaka mimi nimpe hati pamoja na dokumenti zote. Yaani kwa ufupi, Tano anataka kumiliki vitu vyote vilivyokuwa navyo mume wangu Kadika. Shoga yangu Zita, mimi nikwambie tu kwamba mimi Kadika kuolewa naye sio kwamba nina mapenzi naye sana au ninampenda. Hapana. Nimeolewa na Kadika ili kutimiza vitu ambavyo anavitaka Tano, kwa sababu nisipofanya hivyo mimi Tano atasambaza video zangu na picha zangu. Hivi unafikiri ndugu yangu, kwa zile picha na video akisambaza, mimi sura yangu nitaiweka wapi?
Ah, pole dada. Hii kesi yako tayari imeshakuwa ngumu. Mimi cha kushauri tu Melinda, yaani kwa sasa hivi unatakiwa utumie sana akili. Licha ya akili, unatakiwa utumie pia uzuri wako vizuri. Kwa maisha haya sasa hivi, kumshawishi mwanaume tu ghafla akupe eti hati ya nyumba, dokumenti zote, sio rahisi ndugu yangu. Ila pia mimi niko bega kwa bega na wewe rafiki yangu mpaka mwisho wa hili jambo, tujue hatima yake ni nini.
We utafanya mema kulipe mabaya, hao ndo binadamu. Hata maumivu yako wanaona sawa, hao ndo binadamu. Na hata ukisema ndo
Dada, hivi unahisi mimi nitaweza kweli kuigiza kama mtu wa shamba, yaani mtu wa kijijini, ingawaje hata kijijini sijawahi ishi?
Mdogo wangu, naelewa kama hii kazi ni ngumu sana kwako, ila mimi nakuamini sana wewe. Najua unaweza kuishi maisha ya maigizo. Tunakutegemea sana katika hili. Nakuomba sana, jitahidi, tustiri. Mimi naamini kila kitu kitakuwa tu sawa.
Lakini mmenipa majukumu mazito. Yaani ukiangalia majukumu mlionipatia pamoja na umri wangu ni vitu viwili tofauti.
Weni, ondoa hofu bwana. Mimi nitahakikisha usalama wako kwa 100%. Niamini mimi. Nitakupatia rekoda moja, utaweka chumbani, nyingine sebuleni, ili kuweza kurekodi matukio yote ambayo yatakuwa yanaendelea mle ndani.
Nashindwa kuamini malipo yangu ndiyo haya, ila najipa imani Mungu atanilipa kwa haya, na yule unayemuamini atakuliza vibaya.
Najiuliza why mimi kila siku nipitie haya. We utafanya mema kulipe mabaya, hao ndo binadamu. Hata maumivu yako wanaona sawa, hao ndo binadamu. Na hata ukisema ndo nampa paa, hao ndo binadamu. Kumia kwako wewe kwake ndo furaha, hao ndo binadamu. BinadamuWabaya, ah, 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 damu wabaya, BinadamuWabaya, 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 ah. BinadamuWabaya, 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 ah. Mapenzi usaliti, unayempenda ahoni, ndo bingwa kuchiti. Na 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 na, achozi langu la ndani, maumivu moyoni, mimi na nani, binadamu siwamini. Anga, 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 ah, ah. BinadamuWabaya, binadamu.